Basi tuweze kuendelea na ujumbe wetu wa wiki iliyopita. Bwana asifiwe sana. Wiki jana tumekuwa tukijifunza habari ya karama za Roho Mtakatifu, na tukawa tumepita kwenye maeneo kadhaa kwa ambao hawakuwepo, kwamba tujifunza karama ziko makundi makundi, lakini pia tukaingia kwenye karama za kusema au karama za semi, na leo tutaendelea hapo. Naomba tu uweze kufuatana na mimi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19. Samueli wa kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 24. Samueli wa kwanza sura ya 9. Tunaendelea kwenye karama na Agano la Kale zilikuwaje. Tukasema karama za semi ziko tatu. Kuna karama ya kunena, karama ya kufasiri na karama ya kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukawa tumeziongelea hizo karama tatu, lakini leo nataka tuingie ndani zaidi tuweze kuona. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 9 imeandikwa, tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake akiwa na mkuki wake mkononi, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Mstari wa 10 inasema, Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, na huo mkuki ukapiga ukutani, naye Daudi akakimbia akatoka usiku ule ule. Bwana asifiwe sana. Tunaanzia hapa ili niweze kukupa vitu vitakavyoweza kukusaidia au nikufundishe vitu ambavyo vitaweza kukusaidia. Bwana asifiwe. Wewe unajua, lakini tunajikumbusha. Biblia inaonyesha wakati huu Sauli amekataliwa na Mungu. Baada ya Roho Mtakatifu kuondoka, roho chafu ikachukua nafasi ndani yake. Na ilipochukua nafasi akatamani kumuua Daudi. Na ukirudi nyuma kuanzia mstari wa kwanza utaona ni baada ya vita kuwa imetokea, Daudi akapigana akapata ushindi mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo huyu Sauli akapata wivu amuue nani? Daudi. Kwa hiyo alipoanza kujaa wivu, Roho Mtakatifu akafanyaje? Akawa ameondoka, roho chafu ikaja ikatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa Daudi anapiga kinanda, anamwimbia Bwana. Ilikuwa ni desturi yake. Daudi alikuwa ni mpiga vyombo mzuri, alikuwa akipiga kinanda mpaka mapepo yanawatoka watu wengine. Kwa hiyo wakati anapiga kinanda, huyu akachukua mkuki aweze kumuua, kwa sababu Daudi amefanya makubwa kuliko yeye. Lakini bahati nzuri Daudi akaponyoka. Sasa kisa kinaendelea, nitakuelezea. Baada ya kuponyoka huyu Sauli akatuma watu waende kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waende kwa Daudi alikokimbilia nyumbani, wakambebe katika kitanda chake. Yaani wakamchukue katika kitanda, wamvizie usiku waweze kumbeba katika kitanda chake. Alipoenda nyumbani akamkuta mke wake Mikali. Alipofika kwa mke wake, mke wake akamwambia, lazima watakuja kukuchukua, kwa hiyo imekupasa kutoroka ukimbie. Daudi akapitishwa dirishani. Kwa hiyo mke wake akawa ametumika kumnusuru mume wake, na baada ya kumpitisha dirishani, kwenye kitanda kile akaweka kinyago, akaweka na mto wa singa, manyoya ya mbuzi akaweka kinyago kama mfano wa mtu, akafunika vizuri. Hiki ni kisa kipo hapo, nataka nikuonyeshe tu, tuko kwenye karama, lakini nataka nikupitishe hapo uweze kuelewa. Sasa nyakati zikasogea, nyakati zikaenda, wakaenda wale watumishi wa Sauli wakamate Daudi, wakakibeba kitanda kama kilivyo, akijua Daudi kalala. Kumbe Daudi amekwisha kutoroka dirishani, ametoroshwa na mke wake Mikali. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya pale Sauli akajaa ghadhabu. Sasa Daudi akatoka nyumbani akakimbilia mahali panaitwa Rama, katika eneo linaitwa Nayosi au Nairosi. Katika eneo hilo alipokimbilia, huyu mtu akapata ghadhabu, akasema yuko wapi Daudi? Watu akamwambia yuko kule wapi? Nayosi, Rama. Sasa akaona sio shida, akatuma kikosi. Hapo ndipo nataka nianzie.
Ili uweze kuelewa karama za Bwana, kuna kitu hapa utaweza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 20, mstari wa 20, 19:20 nasema hivi: basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi, nao walipoona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, nao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kule kilicho huko Seku, akauliza akisema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akamjibu, tazama, wako Nayosi huko Rama. Basi akaenda Nayosi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayosi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaanza kuelewa sasa kitu hapa. Bwana asifiwe sana. Tunaona tayari Sauli roho wa Bwana alishaondoka. Sijui kuna watu tumepasoma sura ya 9, sura ya 19 mstari wa 9. Sauli roho wa Bwana amekwisha kuondoka na anawaza mabaya juu ya Daudi. Wakati anawaza mabaya juu ya Daudi, akatuma watu waweze kumfuata Daudi akiwa mzima ili aje amzuru. Lakini Daudi akawa ameponyoka akakimbia, akatupa mkuki haukumpata akakimbia. Lakini pia akatuma wajumbe kule alikokimbilia Daudi Rama Nayosi. Wale wajumbe wa kwanza walipofika wakaangalia, wakamwona Samueli aliyekuwa nabii wa Bwana na watu wengine waliokuwa na Samueli wana wa manabii. Walipowaona tu roho ya Mungu ikawajilia juu, wakaanza kutabiri. Kumbukwe hawa watu walienda kwa mission nyingine. Bwana asifiwe sana. Sijui kuna watu watanielewa. Mungu na tusaidie tuweze kuelewa. Haleluya. Mungu tusaidie tuweze kuelewa. Hawa watu wametumwa kwenda kumkamata. Ni watu wametumwa kuja kumkamata huyu mtu, lakini wanapoenda kukamata, roho wa Bwana anageuka anawavuvia, wanashindwa kumkamata, wanaanza kutabiri. Maanake kuna uwezekano wa watu kukutana na nguvu ya Mungu wakaanza kutabiri. Hawakuwa manabii. Bwana asifiwe sana. Mimi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa manabii, lakini ile nguvu ya Bwana iliposhuka ikawafanya waweze kutabiri, wakasahau na mpango na program ambayo walikuwa nayo, waliokuwa wakiwaza kwenda kuifanya, kwa sababu ya ile nguvu ya Bwana iliyokuwa inatembea kwenye eneo alipokuwa amekaa Samueli kuhani na alipokuwa amekaa Samueli nabii wa Bwana. Ile nguvu ikawavuvia, ikawafunika, ikawafanya waweze kusahau kila kitu alichokiendea. Ukapita muda, huyo mtu akaona mbona wamechelewa sana. Akatuma watu wengine tena Sauli kwamba kwa nini hao wamechelewa. Alipotuma wale pia walipokaribia, alipokuwa Daudi na Samueli na wana wa manabii, roho tena ikawavaa, wakaanza kutabiri, wakashindwa kumkamata Daudi. Lakini haikuishia kwa kuona tena, nitume watu mara ya tatu, akatuma mpaka mara tatu. Huenda mara ya tatu alituma watu wanaoamini kwamba akatuma kikosi cha kwanza, anaona kimeshindwa, cha pili kimeshindwa, cha tatu huenda alituma watu ambao ni wazoefu wa vita. Bwana asifiwe sana. Walipoenda na wakakutana na nguvu, akaona sasa nitaenda mimi mwenyewe. Sauli akakusanya kikosi. Alipokusanya kikosi akaanza kwenda. Sasa yeye alipofika mahali fulani akauliza, jamani, Daudi yuko wapi? Wakamwambia yuko Nayosi Rama. Akaanza kupiga hatua. Ile tu ameambiwa yuko Rama, alipogeuka aanze kufuata njia kuelekea, roho wa Bwana akafurika kwake. Huyu Sauli akaanza kutabiri huku anaenda mpaka akafika Nayosi anatabiri. Alipokutana na Samueli mpaka akavua na nguo. Yesu atusaidie sana.
Wa Mungu akatabiri, Roho Bwana akamshukia akatabiri, kavua na nguo usiku kucha na mchana, akitabiri mpaka watu wakajiuliza, sasa Sauli naye yuko miongoni mwa manabii? Ndio swali la mwisho kabisa huku chini nasema hivi, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Je, Sauli alikuwa miongoni mwa manabii? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Sauli hakuwa nabii, wala hakuwa ameenda kwa ajili ya kumtafuta Mungu, wala hakuwa ameenda kwa ajili labda ya kutafuta amani. Alikuwa ameenda kwa ajili ya uwaji, lakini Roho wa Bwana akaja kwake. Nataka tujifunze nini hapa? Kwamba kuna uwezekano wa nguvu za Mungu zikamvamia mtu, zikamvuvia, Roho Mtakatifu akaanza kutabiri, lakini si kwamba yeye ni mtakatifu au mkamilifu. Nia ya Sauli haikubadilika baada ya kuwa amekutana na zile nguvu za Bwana za kutabiri. Sijui hapa tuko pamoja? Haleluya. Kwamba pamoja na Roho kushuka kwake na kuanza kutabiri, Roho yule hakumsaidia zaidi kwenye uwezo wa kubadilika. Ile roho chafu iliyokuwa inamtawala isiweze kumtawala tena, Roho akashuka akamfurika, lakini tabia zake zikabaki pale pale. Kwa hiyo tunaposema karama za rohoni, sio kitu cha kujivuna au kinachoonyesha kwamba mtu anayetabiri, anayenena kwa lugha ndiye mwenye Roho Mtakatifu sana. Hata huyu alitabiri usiku kucha, Biblia inasema usiku kucha na mchana kucha, mpaka akavua na nguo, akachanganyikiwa, lakini alikuwa bado hajakamilishwa kwenye utakatifu, kwa sababu moyo wake ulikuwa bado mbali na Bwana. Kama roho yule angemsaidia, maana yake angerudi akaomba msamaha kwa Daudi kwamba Daudi, nilikuja kwa lengo la kukua, lakini Bwana amenizuia nisikue. Lakini bado akawaza mabaya juu ya Daudi. Kwa hiyo nini tunajifunza? Kipawa cha Roho Mtakatifu ni kinaweza kikaja kwa majira kukusaidia, kukuwezesha. Ile ilikuja kwa ajili ya kuzuia Daudi asiuliwe. Kwa hiyo ule upako ulikuja kwa ajili ya kumlinda Daudi, kwa sababu majeshi yaliyotumwa yasingekutana upako wa Roho Mtakatifu wangeweza kumzuru Daudi. Ule upako Mungu akautumia, Roho Mtakatifu akatumika kuweza kuwafurika wale ili anusuru mabaya. Kuna wakati Mungu anaweza akakushushia Roho Mtakatifu au akajifunua Roho Mtakatifu ndani yako kwa kiwango ambacho hujawahi kuona, na sio ishara kwamba wewe umejaa nguvu za Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutokea hapo unaweza ukamtafuta Mungu akujaze kiwango kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuendelee kitabu cha Wakorinto. Tunajifunza kuhusu karama. Wakorinto wa kwanza ile sura yake ya 12 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: basi Mungu aweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidizano. Je, wote ni mitume? Ni swali, mstari wa 29.